Hujambo, karibu Teachkrest katika Swahili Series. Leo tunataka kuzungumzia kuhusu usayansi wa isimu. Nilivyofika kusema katika somo la awali ni kwamba watu walikuwa wakitumia hisia na mielekeo yao wanapochambua lugha. Ndiposa ungepata mtu akisema lugha hii ni bora kuliko nyingine, lakini hivi sasa tunajua kwamba lugha zote ni sawa na tumefikia mrengo huu kutokana na utafiti wa kisayansi. Hivyo tuseme kwamba haja ya kuchunguza lugha ya kisayansi ilitokana na tofauti za mitazamo, mielekeo na itikadi za watu. Na tunaposema kwamba isimu ni taaluma ya kisayansi, tunataka kuangalia usayansi ni nini, ha? Unajumuisha sifa zipi? Kimsingi tu tunaona kwamba usayansi huwa na sifa nne kuu. Moja ikiwa ni uwazi na ukamilifu, yani clear and precision. La pili huwa ni upangilifu au utaratibu maalum. There is order. La tatu huwa ni utonafsi. Lazima iwe objective. Haui kwamba unaegemea sehemu na kwamba uko hadi mtu anajua kwamba hapa ulikuwa na ubaguzi. La hasha, unafaa uwe na utonafsi. Pia kuna iktisadi ambapo tutaangalia formula na kadhalika. Haya, sasa tunataka tuangalie sifa hizi kwa undani, ndipo tuweze kuja kung'amua, je, Kiswahili au isimu ni sayansi jarabati au la? Tuanzie uwazi na ukamilifu. Naposema kwamba sayansi ni taaluma yenye uwazi na ukamilifu, tunamaanisha kwamba mada ya uchunguzi huelezwa na kufafanuliwa kwa undani kwa njia iliyo dhahiri. Hata katika kazi ya taaluma unapata kwamba lazima ueleze upeo. Huwezi enda ukasema labda nachunguza lugha fulani zote za dunia, haiwezekani. Labda useme unataka kuchunguza kipengele fulani tu, labda ni matamshi peke yake. Hata sio tena unaendelea kujikita ndani. Unaweza sema labda unataka kuangalia matamshi ya sauti fulani, labda ni ra hivyo. Pia unaweza kuangalia kuelezwa kwa uwazi mawanda ya kanuni zilizotumika katika ufafanuzi wako. Unapofanya kazi yako ya utafiti, lazima una istilahi zinazokuongoza. Labda utaziona mara nyingi zikiwa pale mwanzoni mwa kazi ya mtu, under operational definitions. Labda mtu ameeleza dhana fulani, labda ametumia neno unasibu katika kazi yake. Ataweza kutueleza kwamba unasibu au kwa kimombo arbitrary coinage ni hali ya kutokuwepo kwa uhusiano wa moja kwa moja baina ya neno na kiashiria. Mfano nikisema kiti, hakuna uhusiano kati ya neno kiti na chombo chenyewe. Ni vitu ambavyo vilizuka kibahati bahati tu. Hivyo lazima pawe na ufafanuzi wa mawanda ya kanuni zilizotumiwa kwa uwazi. Aidha ni kuzingatia uwekaji wa malengo, uchunguzi wa data, ujengaji wa hoja na uchanganuzi wa data. Hivyo kuna ruwaza ambayo hutumiwa kurejelea kigezo fulani. Labda tukawa tunachambua tuseme ni konsonanti. Unaweza kutumia kigezo cha mahala pa kutamka, unaweza kuangalia mkondo hewa uliotumika, kutikiswa au kutotikiswa kwa nyuzi za glota ili tuweze kupata sauti guna na sauti siguna. Pia tunaweza angalia, je, hewa inabanwa vipi na kutolewa vipi? Unaona hayo yote. Twende sifa ya pili ambayo ni upangilifu au utaratibu maalum. Hapa huhusisha kupanga hoja na mpangilio wa utafiti na kuendesha utafiti hatua kwa hatua. Huwezi kuja labda ukatupa mapendekezo kabla ya kuchunguza data. Na huwezi chunguza data ikiwa hauna, lazima uende nyanjani uweze kuikusanya. Hivyo lazima pawe na utaratibu unaofuatwa ili pasiwe na uholela holela.
Kwa sababu tunaelewa kwamba wanaisimu wana kazi nyingi, wanahitaji kuirahisisha. Hivyo wanatoa mpangilio ufuatao wanapofanya kazi ya uchunguzi. Mwanzo ni kutambua tatizo linalohitaji uchunguzi. Labda tunataka kuangalia uhusiano uliopo kati ya lugha na jamii. Je, lugha inaweza kuathiriwa na mazingira? Hilo unaeleza tatizo lako ambalo unataka kulifanyia uchunguzi. Mpangilio wa pili ni kuunda nadharia tete. Nadharia tete kwa kimombo ni hypothesis. Na hypothesis is an educated guess, yani ni fununu ambayo ina maarifa fulani ndani yake. Kwa mfano unaweza sema lugha huathiriwa na mazingira. Kwa nini? Kwa mfano utampata mtu akiwa labda anatumia Kiswahili, akiwa nyumbani anaweza kuathiriwa na lugha ya mama, lakini akienda pale ambapo lugha yenyewe ya Kiswahili inazungumzwa huenda hataweza kuathiriwa. Hivyo tunaweza kuunda nadharia tete. Baada ya kuunda nadharia tete, ni vizuri uweze kuchagua nadharia ya kuchunguza, ya kuongoza ule utafiti wako. Na tunapoongelea kuhusu nadharia, tunamaanisha ni msingi au msimamo wa kuchunguza matukio fulani katika maisha ambao unaratibu namna jambo latakiwa kufanywa. Hivyo basi kuna mihimili inayoongoza nadharia hiyo. Matokeo ya uchunguzi yanatokana na ithibati tosha kwayo, kutokana na ile nadharia. Hivyo ni kusema kwamba nadharia inatupa mkondo wa fikra, humulika mambo na kuwezesha kusaili. Kusaili ni kule kujiuliza maswali kutokana na ile mihimili au misingi ambayo imewekwa pale, unaweza kusaili. Aidha pia nadharia humpa mwanaisimu uchunguzi misingi thabiti na kutusaidia kuona ukweli ili tuweze kutoa fasiri inayofaa. Aidha huongoza utafiti ikiwa inafafanua mawanda na kutoa mwelekeo wa kufuata katika utafiti. Labda umetumia tuseme nadharia muundo. Katika kutumia nadharia muundo utapata kwamba utafafanua baadhi ya mawanda. Labda utuambie muundo ni mpangilio wa vipashio mbalimbali katika lugha unaofuata utaratibu au ruwaza maalum. Haya, tukitoka mpangilio huo wa tatu ambao ni kuchagua nadharia ya kuongoza utafiti, pia utaona sasa unaenda nyanjani kukusanya data au malighafi. Na baada ya kukusanya, unaweza kuchanganua data na kuanza sasa kuthibitisha makisio kuhusu malighafi yenyewe. Hivyo ndivyo kazi ya kisayansi hufanyika. Hivyo kuna upangilifu au utaratibu maalum unaofuata, hufanyi mambo yako kiholela holela holela. Aidha kuwa tunaona kwamba lazima kuwe na msimamo ili kurahisisha au kurahisisha ule ulinganisho wa sampuli za lugha. Aidha pawe na maana moja au uhusiano ule ule wa dhana na istilahi mbalimbali katika kazi nzima. Aidha uweze kupima au kutathmini nadharia tete au imani na umaizi wetu kuhusu kipengele fulani cha lugha. Na hicho huwa ndio kiini kikuu cha sayansi. Aidha unaweza kuweka wazi hali ambamo jaribio limefanyika ili watu waweze kulirudia ili kuthibitisha matokeo hayo. Ndio maana nilikuwa nasema huwezi kuenda ukachunguza labda nchini kote, la hasha. Utasema labda unataka kuchunguza lugha labda ni ya Kisii katika sehemu fulani. Unajikita ndipo watu waweze hata kuenda kurudia na kuthibitisha matokeo hayo. Hivyo basi tunaona kwamba utaratibu au sifa ya utaratibu ina umuhimu wa ufuatao: inapunguza uradidi au kuwepo kwa hoja na mfuatano wa kimantiki. Aidha pia pana uwezekano wa kukosa kuona uhusiano baina ya vipengele mbalimbali vya lugha. Hivyo tunaweza Kuondoa ule uwezekano wa kukosa kuona uhusiano baina ya vipengele mbalimbali. Kwa nini? Kwa sababu umeongozwa tayari na nadharia. Sifa ya tatu ya usayansi ni uhakikifu au utonafsi au kutopendelea, non-biased, ama tuseme objectivity. Hapa ni kusema kwamba katika kazi ya sayansi ni kutazama mambo bila kushawishiwa na hisia. Sio kama hapo zamani tuliposema kwamba watu walikuwa wanatumia hisia na mielekeo yao kibinafsi wanapofanya uchunguzi. Hapa hushawishiwi na hisia. Na inahakikisha kuwa yanayosemwa, mahitimisho yanayotolewa yanatokana na data zilizo wazi na ambazo zaweza kuchunguzwa. Ndipo hata watu wakija wafanye utafiti ule upya watapata matokeo yale yale yale. Kwa nini? Hauko umebagua. Aidha, huthibitisha tamko la kisayansi au na hoja. Pia huchunguza lugha zote. Hivyo kuna kuchunguza lugha zote katika viwango sawa. Pia kuna kuwa tayari kupokea mawazo au mashauri mapya katika uchunguzi. Nadharia tete ambayo tuliweza kuita hypothesis au fununu inatiliwa shaka hadi pale ushahidi kamili unapopatikana. Ili kuepuka kutilia mkazo wazo fulani kabla ya kuthibitisha. Na ndiposa tunasema huwa kwa mtu yeyote ambaye ni mtaalamu, huwezi anza kupayuka payuka. Lazima mwanzo uwe na itibadhi tosha kabla ya kutilia wazo fulani. Aidha pia ni kufikiria juu ya mwafaka badala wa tatizo hilo, au hata kuwapa wenzetu kazi zetu wazisome na kuzikosoa. Kwa sababu umeongozwa tayari, mtu anaweza kusoma kazi yako akaidadisi, na hata pia wanasayansi wengine wakaweza kuona pengo iliyoachwa ili waweze kwenda nyanjani na kuendelea kufanya utafiti zaidi. Hivyo kusudi la uhakikifu au utonafsi ni kuondoa ubinafsi katika utafiti kutokana na yafuatayo: maswali yanayoulizwa, uamuzi unaofikiwa na ushahidi unaotolewa sharti uoane ama uonekane hadharani na kuchunguzwa. La pili ni kwamba matokeo yanayokubaliwa yawe yenye sifa. Jarabati. Jarabati kwa kimombo ni parsimony, na sio ya kubahatisha. Hakuna kubahatisha bahatisha, lazima uwe na uhakika. Aidha pia sharti mawazo yaweze kudhibitika. Is it refutable or not? Mtu anaweza kukataa au kukubali. Pia matumizi ya taratibu zinazokubaliwa na wanaisimu wote. Kwa mfano tunaposema kwamba lugha huweza kuwa, huweza kufa, tunaona kwamba ni mawazo yanayokubaliwa na wanaisimu wote kutokana na kutumia mbinu zinazokubalika katika isimu kama vile chozi, mlinganuo finyu katika fonolojia ili kufahamu mfumo sauti wa lugha geni. Sifa ya mwisho ya usayansi huwa ni iktisadi. Tunapozungumzia iktisadi, ni sifa ya sayansi inayohitaji uchanganuzi ulenge katika kutumia vipashio vichache zaidi kadri iwezekanavyo. Usitumie vipashio vingi hadi kwamba mtu akaweza kupotea. La, unataka mtu aweze kuzama na kuelewa ile kazi yako barabara. Hivyo hapa tunaangalia matumizi ya vipashio vichache iwezekanavyo. Hapa matumizi ya taarifa fupi fupi, unaweza kutumia fomula na kanuni zilizoandikwa kwa ufupi ili kueleza mambo kwa usahihi bila kutumia maneno mengi. Kwa mfano, unachanganua sentensi. Badala ya kuandika sentensi refu, tunajua kwamba tunatumia formula. Kwa mfano tunajua saa, ukitumia saa inamaanisha ni sentensi. Ukitumia ka na na tunamaanisha ni kundi nomino na kundi tenzi. Hivyo tunaweza kuchanganua ile kazi na tukasema kwamba sentensi imejumuisha kundi nomino na kundi tenzi. Na hapo katikati unaweza kutumia mshale, unaweza amua kutumia kishale, unaweza amua kutumia michoro, wewe ndio utaamua. Lakini mradi tu pawe na matumizi ya vipashio Vichache zaidi ili kuweza kuelewa ile kazi barabara. Kwa nini tunadai kwamba isimu ni sayansi au taaluma ya kisayansi? Je, ni jarabati? Tunaposema kwamba ni jarabati tunamaanisha ni mtazamo wa ufafanuzi wa lugha unaozingatia tu matumizi halisi. Hapa tunajaribu kuangalia matumizi ya lugha halisi katika jamii. Kwa mfano tulikuwa tumeangazia kwamba lugha huweza kutumiwa kama chombo cha mawasiliano, huweza kutumiwa chombo cha kutenganisha, chombo cha kuunganisha na kadhalika. Hata huweza kutumiwa kama chombo cha kuleta ule kujifahamu, identity ya mtu. Haya, mwanzo tunaona kwamba isimu ni sayansi kwani ina iktisadi kama nilivyofika kuonyesha pale mwanzo. Ina maudhui yake huchunguzwa na kufuatwa. Aidha, maongezi husikika, mwendo wa ala za sauti huonekana bayana au katika msaada wa vifaa vingine. Labda unaweza, tuna maabara hata ya sauti, hivyo unaweza kwenda kuchunguza lugha yenyewe na kuona, je, mwendo wa ala za sauti unaonekana bayana? Hata ukitiwa hadharani utapata majibu yale yale yale. Pia tunaangalia hisi za kuzungumza kufahamika na wazungumzaji. Kwa mfano unaweza kumtazama mtu anachozungumza ni tofauti na hisia zake. Unaweza jua labda mtu amekasirika ama amenuna kutokana na nyuso aliyoweka. Labda hana tabasamu, hivyo unaweza kujua kwamba amekasirika ama amenuna. Aidha pia tunaona kwamba isimu ni sayansi jarabati. Kwa nini? Inaweza kuandika na kuonekana na kusomwa, unaona, ili mtu aweze kung'amua na kukosoa kazi ile. Hivyo kufikia hapo tumeweza kuangalia usayansi wa lugha. Katika somo lijalo tutaweza kuangalia umuhimu wa isimu. Alafu tukitoka hapo tutaweza kuangalia historia fupi ya taaluma ya isimu. Hadi wakati mwingine, kwa heri.